Kama tunavyofahamu kwa hapa Mtwara, Radio Maria inapatikana kwenye masafa ya 95.3, na tunavyofahamu kwamba redio yetu Radio Maria ni redio ya kiinjilishi, redio injilishi, haifanyi biashara. Hivyo basi uendeshaji wake wote unatutegemea sisi waumini, na tunakuwa na njia mbalimbali za kuchangia redio yetu. Sasa leo tuko hapa kwa ajili ya Kapu la Mama. Kama mnavyofahamu, tulianza na Mariathon mwezi wa 5, lakini sasa ni Kapu la Mama, ambapo kwa taifa zima tunaombwa kuchangia shilingi bilioni 1 na shilingi milioni 200, lakini kwa sisi wanajimbo Katoliki Mtwara tunaombwa kuchangia shilingi milioni 20. Kama tunavyofahamu kwamba redio yetu hii inawafikia watu mbalimbali, na zaidi kwa ajili ya wagonjwa na watu wasiojiweza ambao wanapata nafasi ya kusikiliza redio, lakini pia tuwapo safarini kwenye magari yetu tunasikiliza redio. Naomba niwape ushuhuda kidogo, na kwamba paroko anafahamu. Mama yangu ni mgonjwa mparalyze, huu ni mwaka wa 7, haendi kanisani, lakini yeye asubuhi ni Radio Maria, jioni ni Radio Maria, muda wote anasikiliza redio. Sasa najiuliza, kama pasingekuwa na hii redio, mama yangu angeinjilishwa na nani? Sasa huyu ni mama yangu. Je, ni wangapi tuna wagonjwa majumbani na wao wanasikiliza redio tu? Hivyo basi ninawaalika leo na siku zinazofuata kuweza kuichangia redio yetu ili tuweze kufikisha injili kwa watu wote. Lakini sambamba na hilo, tuna njia mbalimbali za uchangiaji wa redio yetu. Tuna njia kupitia benki na njia maarufu zaidi ya bahasha, lakini tunayo njia nyepesi zaidi ya kutumia simu ambayo tunatumia namba 100 200, lakini tuna vibubu pia vile vya Radio Maria ambavyo vinakuwepo milangoni. Sasa ili kukamilisha mpango wetu ama tegemeo letu kwa jimbo hii shilingi milioni 20, leo nitawaachia bahasha ambazo tutakuja kuzirejesha tarehe 29 mwezi wa 10 hapa hapa Kigamboni, na tutakuwa na misa maalum kwa ajili ya hiyo. Sambamba na yote hayo, tunacho hiki kipeperushi cha Radio Maria. Kina ratiba ya vipindi, kina masafa ya redio kwa nchi nzima, lakini kuna namna mbalimbali za kuchangia pamoja na kumbukumbu namba, chini kuna account numbers na mambo mengi. Lakini nyuma ya kipeperushi hiki kina sala. Kwa hiyo sio tukupe alafu ukatupe, kina sala. Kuna sala ya kutoa zaka, kuna sala kwa Bikira Maria mfungua mafungo, kuna sala ya kuomba msaada kwa moyo mtakatifu wa Yesu, na mwisho kabisa ipo sala ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo hiki kipeperushi kinaletwa tuendelee kuinjilishana, tunapokumbushana kuchangia, lakini mwisho tunakumbuka kufanya nini? Kusali na kumshukuru Mungu.